Mtazamaji wa Manara TV, tuko na Farhan Kian. Bwana Farhan, mambo vipi?
Fresh kaka.
Game imemalizika, Yanga imeshinda 3-1 dhidi ya TP Mazembe.
One of the best game kuitazama. Walikuwa na Yanga ametoka nyuma kwenda kushinda mabao matatu, ni kitu kikubwa sana. Psychology, utulivu kiakili, ni kitu ambacho kimewabeba Young Africans. Kuwa nyuma nyumbani dhidi ya TP Mazembe, maana ni kwamba ulikuwa unahitaji X factor kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo it was a comeback ambao wameifanya, psychology ilikuwa nzuri, wachezaji walikuwa na moments, wameweza kupata matokeo mazuri.
Kiufundi Farhan, unafikiri kwamba ilikuwa rahisi Yanga kushinda 3-1 kiufundi zaidi?
Haikuwa rahisi dhidi ya TP Mazembe. Kwanza kutokana na kundi lilivyo ni kitu kikubwa sana. Kwamba kundi lilivyo Yanga alikuwa ameshakuwa ruled out kwamba apewe nafasi ya kuweza kutoboa. Lakini cha pili, nyakati ambazo alikuwa anazipitia. Kumbuka ametoka kucheza dhidi ya Fountain, ametoka kucheza dhidi ya Dodoma, sio games za level ya Champions League. Amekuja kucheza Champions League football katika nyakati ambazo timu yao inajijenga upya chini ya coach Ramovic. Kwa hiyo kushinda dhidi ya TP Mazembe ni credit kubwa sana kwao na confidence kubwa sana itaanza kujijenga kutokea hapo. Tazama performance ya mchezaji mmoja mmoja, tazama Clement Mzize, one of the best game. Kwa hiyo ilikuwa ni kati sahihi na walistahili kushinda kwa namna ambavyo walidemonstrate uwezo wao.
Kuna nafasi yote baada ya kushinda mchezo leo Yanga kusonga mbele, nafasi unaiona?
Nafasi ipo kwa sababu wanachotakiwa kufanya ni kushinda mechi zao. Wanahitaji alama 10. Sasa hivi wana alama 4 kama sikosei.
Yanga na alama 4.
Alama 4 maana yake wanahitaji alama 10. 6 kwenye michezo miwili dhidi ya Mauritania kule kwa Al Hilal, lakini pia dhidi ya MC Alger nyumbani. Kwa wakipata 6 maana yake ni 10. So you need 10 points kuweza kusecure nafasi ya kwenda knockout stages, na ni kitu ambacho wanatakiwa kupambana nacho. Mimi naona they have all it takes kuweza kwenda hatua ya mtoano. Yaani Yanga kwenda hatua ya mtoano, they have all it takes kwenda pale. Endapo hawatoweza kufanya hivyo, watakuwa wamefeli.
Kuna makosa yote ambayo ameyafanya kocha TP Mazembe Ndiaye. Ulivyotazama.
Hakuna makosa. X Factor, Yanga walikuwa katika best game leo. Best game, best performance. Mchezaji mmoja mmoja superb. Ndio kitu ambacho kiliweza kuwabeba. Na Yanga wakiwa katika ubora wao ni timu chache sana ambazo wanaweza wakawa hold. Wakiwa katika ubora na wakicheza mpira wao, ni timu chache mno zinaweza zikawa hold. Kufika finali shirikisho, kucheza robo finali Champions League, kufanya hicho wanachokifanya si bahati mbaya. Wakiwa katika ubora ni timu chache sana ambazo zinaweza zikawa hold Young Africans.
Kwako man of the match kwa kumalizia.
Clement Mzize.
Asante sana Farhan.
Asante bwana.
Bada Farhan.